Lakini tuko na mchungaji Mwita kutoka kwenye kanisa tukufu kabisa la Yesu Kristo, ufalme wa Mungu.
La Yesu Kristo, ufalme wa Mungu, makabila 12 ya ufalme wa Mungu.
Bwana mwenyewe umesikia makabila 12 ufalme wa Mungu. Leo ameweza kufika hapa viwanja vya Leaders kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu ambao waliacha legacy kwenye industry mbalimbali, kuanzia kwenye films, kwenye habari, music na sehemu tofauti. Kwanza nataka nifahamu ukiwa kama mtumishi, na leo ni siku special sana kwa watumishi wengi, tunaona wamepanda pale wamezungumza mambo mbalimbali. Kwako mtumishi, kwenye siku special ya leo.
Kwa kweli leo ni siku ya special sana, na binadamu tukumbuke sote, mwili wetu haufai kitu. Maisha ya mwanadamu ni roho yake. Kwa hiyo roho ile ndio inatia nguvu ule mwili. Sasa leo tumekuja kuwakumbuka ndugu zetu kwa matendo ya rohoni, kwa sababu mili yao hatunayo tena. Lakini tukumbuke sote tukiwa hapa tutapokea baraka sana kupitia roho zao, kwa sababu bado tunaishi nazo. Na ili niwaambie tu watu mliopo mnanitizama, mkumbuke sana, mtu anapokufa roho yake inakuwa karibu sana na Mungu wetu. Sasa unapomkumbuka kwa mema mazuri, ukisema pumzika pema peponi, basi kumbe roho yake inakunenea mema wewe uliomkumbuka kuliko yeye aliyoko karibu. Lakini ukimkumbuka aliyekufa kwa mabaya, ana uwezo mkubwa wa kukuchongea kwa Bwana Mungu, ukapata matatizo, ukapata ajali, ukavunjika tu mguu. Sasa na wale watu wanaopata matatizo, anavunjika tu mguu akiwa anatembea sehemu tambalale, ndio mambo kama haya. Kwa hiyo roho ya mtu anapokufa inakuwa karibu sana na Bwana Mungu. Kwa hiyo ni kwenda kumkumbuka ili akunenee mema katika maisha yako.
Mimi na swali hapo hapo mtumishi, kwa sababu leo hapa tunazungumza mambo ya kiroho, mambo ya kimungu zaidi. Watu wanaamini pindi binadamu anapokuwa hai anatenda mambo tofauti, lakini pindi anapokufa mema yanatamkwa pia. Nimetoka kuuliza swali hapa kwa mmoja mpambanaji pia kwenye tasnia. Nilimuuliza kuhusiana na kwa nini watu wanashindwa kusema mema ya watu wakiwa hai, lakini yanatamkwa pindi anapokuwa anakufa.
Hii ni utambuzi, na Mungu anasema watu wake wanapotea kwa kukosa maarifa. Mema ya mtu akiwa hai tulitokea tumnenee akiwa hai. Na niwe mkweli tu, binadamu wengi ni wana upungufu, yani ubinafsi. Ndio maana huwa hawamnenei mema mtu akiwa hai, kwa sababu wanaamini labda ukimnenea mema anaweza akampita kimaisha, au kama ni gari basi akanunua gari zuri kuliko yeye. Hayo nayo anachangia. Kwa hiyo sasa yule mtu yale mema, kwa sababu mtu ameshakufa, na nimekuambia uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kwenye maisha, kwa sababu kumbuka, mtu anapokufa kunakuwa kumefanyika zoezi moja linaitwa ukombozi. Unajua ile parapanda ikilia, parapanda ile nyimbo imebeba uashirio wa ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo pale wewe ukienda kutamka mabaya, unaweza ukapata matatizo pale pale unapoyatamka. Eza ukawa bubu milele, au ukapata upofu, au ukavunjika mguu. Kwa hiyo ndio maana wanajikuta wote wanatamka matendo mazuri waliotenda wale watu. Kuna nguvu fulani ya roho ya Mungu inawabana wale watu washindwe kutamka mabaya.
Okay, nataka nipate hili. Watu wengi hapa ambao wamefika ni sawa, wengi wapo kwenye tasnia ya habari, wengine wanadini, wengine michezo, wengine waigizaji kama tunavyoona, lakini kuna watu wana comment. Baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa na kasumba kubwa sana kutotokea kwenye matukio ya muhimu kama haya. Watu wamemmention hapa Diamond Platnumz, watu wamemmention Alikiba hapa, watu wamemmention Harmonize hapa, wamemmention Rayvanny hapa, wamemmention Marioo hapa, wamemmention wasanii A-list wakubwa kabisa ambao Tanzania wakifika sehemu kama hii wangetia moyo mkubwa na watu wengi wangeamini kwamba kweli ili tamasha limekuwa likigusa watu ambao wametangulia.
Watu waliokuja hapa.
Unahisi pepo au nguvu za kishetani kwa watu kama hao ambao wanashindwa kufika kwenye matukio muhimu kama kukumbuka watu ambao wengine huenda waliwagusa maisha yao kwa namna moja au nyingine?
Ni kweli kabisa, nguvu za kishetani zimewatawala hao watu. Na ukumbuke umetaja majina makubwa, lakini Diamond Platnumz, niwe mkweli kabisa, hao wasanii wakubwa wengi wanaamini sana matendo haya.
Diamond Platnumz, Alikiba.
Wengi ni wadhaifu, wana udhaifu wanaita wazungu wanasema nani, inferiority, yani hawajiamini katika matendo yao. Wengi matendo yao yamekuwa katika kufeki sinema sana kuliko uhalisia. Kwa sasa matendo kama hayo, ukija sehemu kama hii, wewe ni mtu wa kufeki, roho hizi zilizoko hapa zina nguvu, unaweza tukakuta umedondoka. Kwa hiyo wanaogopa vitu kama hivyo. Mfano wewe ushangae Diamond Platnumz atembee kwenye carpet kama ile afu adondoke pale. Au Alikiba atembee hapo adondoke. Na maana yule mtu roho yake inaogopa uwepo wa hao watu kwa sababu na tendo linaloendelea. Kwa sababu kumbuka hili tendo nimekuambia ni la baraka sana. Hapa kuna roho tunazikumbuka ambazo tayari ziko kwa Bwana Mungu wetu na ziko karibu kwake.
Ina maana roho hizi zinaweza kukusemea kwa Mungu ubaya uliokuwa nao. Bwana, mtu fulani labda Alikiba ni au huyu Marioo ni mbaya, naomba asiimbe. Basi yule Marioo anaweza akaa ameshika mic hivi akashindwa kutoa sauti kwa nguvu za Mungu zilivyo kubwa duniani.
Sawa, nataka swali moja la kumalizia. Unahisi kitu gani kifanyike kwenye upande wa imani ya dini na tasnia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wako mbali sana na Mungu. Unaweza kukuta mtu ana jina kubwa, mwingine unakuta mchezaji mpira mkubwa kabisa, lakini yuko mbali na imani ya Mungu. Kitu gani kifanyike? Swali langu la mwisho.
Mimi kitu kikubwa kifanyike, kwanza watu wanatakiwa wajue saa hizi kumwamini Mungu kwa matendo ya kimwili tulishapita. Maana Mungu mwenyewe alishahama patakatifu, yuko patakatifu pa patakatifu kwa maana ya matendo ya kiroho. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwa wazito ni kuwaambia tu, na mimi kama mchungaji nawaombea kwanza huko walipo, namuombea Diamond Platnumz, namuombea Alikiba kwamba wamkumbuke Mungu kwa sababu ndio alipowaweka pale. Ndio alipoweka. Mimi nimeona hata juzi yule Diamond anaongelea kuhusu utajiri kwamba anataka kuwa tajiri wa dunia lakini hana Mungu, sasa utajiri upi? Kwa hiyo nilijaribu ni kuongea japo watu wananishambulia kwenye mitandao, mchungaji umemwingilia Diamond. Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndio mwenye dunia, anagawa mahitaji, lazima umkumbuke yeye. Kwa hiyo sasa wale watu wanatakiwa wajue Mungu sasa hivi tunamkumbuka kwa matendo ya kiroho, na sheria yake iliyokuwa kuu ni upendo. Mpende Mungu wako kwa roho yako yote, mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na akili yako yote. Lakini ameweka sheria ambayo kuu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hii ndio jirani yako. Yaani ukifika hapa ndio mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hata nyinyi waandishi wa habari mmefika hapa, mmetimiza ile sheria ya Mungu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo na uhakika leo kupitia mimi mchungaji Mwita wa makabila 12 ya ufalme wa Mungu, kwanza mpokee baraka zake.
Amina.
Na mimi ni mchungaji ambaye nimekuwa naombea ufalme kwa ajili ya utajiri usioisha kwenye mikono. Kwa hiyo mpokee kwa kuwepo hapa.
Amina. Amina.
Lakini kwa hawa swali hawa wanamuziki wakubwa hawa, lao kubwa linakuja kwa sababu hapo kesho kutwa tu Mungu ana uwezo mkubwa wa kuwafanya wawe wanamuziki wadogo.
Tutatembelea kanisani kwako mtumishi wetu.
Karibu sana, karibu sana.
Tunashukuru sana. Unapatikana wapi?
Mimi napatikana hii Bagamoyo Road sasa hivi na hudumu nikiwa na hudumu kwa jina la Yesu Kristo, lakini ni kwa ajili ya makabila 12 ya ufalme wa Mungu. Sisi ni wale tunaomwamini Mungu kwa matendo ya kiroho, na sasa tunaamini katika ukombozi kwa maana ya maisha yenye fikra, maisha yenye uwezo, maisha ya mtu asiyokata tamaa.
Tunashukuru sana.
Karibu sana. Ubariki.